Karibu katika chaneli hii ambayo utajifunza mambo mengi kuhusiana na afya ya mama mjamzito lakini pia na mtoto mchanga. Sasa mojawapo ya maswali mengi ambayo nimekuwa nikiyapata kutoka kwa kina mama wajawazito hususan wanapofikisha mimba ya miezi 3 ya mwisho katika kipindi chao cha ujauzito, wanakuwa na maswali mengi sana kuhusiana na dalili za uchungu. Wanapata dalili fulani fulani ambazo wanaona kwamba kama kwao ni dalili za uchungu, lakini kumbe uchungu bado haujaanza. Sasa leo hii nimekuandalia somo kuhusiana na dalili za mwanzoni kabisa za uchungu, kwamba dalili gani ukiziona unajua kwamba hizi ni dalili za mwanzo za uchungu, na hutakiwi kuwa na hofu, hutakiwi kuwa na stress, na hutakiwi kujiuliza maswali mengi. Unatakiwa kujiandaa kisaikolojia, lakini pia kupumzika na kufanya mazoezi madogo madogo, kwa mfano kutembea na kunyosha viungo kidogo kidogo wakati unapata dalili hizi. Lakini pia hizi dalili zinaweza zikakwambia kwamba wewe uchungu wako unaweza kuja kuanza wiki 4 baadaye, au uchungu unaweza kuja kuanza wiki 2 zijazo, au uchungu unaweza kuja kuanza wiki 1 inayokuja. Kwa hiyo wengi wao wamekuwa wakipata dalili hizi kuanzia mimba inapofikisha wiki 32 mpaka wiki 36, na wanapata dalili hizi ambazo nitakuja kuzizungumzia hapa, na wanakuwa na hofu kwamba tayari mimi natakiwa kwenda hospitali, lakini wanakuta wanakaa mpaka wiki 4, mpaka mwingine anakaa mwezi mmoja na wiki 2, lakini hapati uchungu. Kwa hiyo anakuwa na hofu, anajiuliza, na kuna wengine mpaka wanaamua kusema kwamba nikafanyiwa operation au nianzishiwe uchungu, lakini kumbe muda bado hujafika. Kwa hiyo dalili zinazopata zinaleta changamoto kubwa sana kwake. Sasa kabla tujaendelea na somo, kama ni mara ya kwanza kuweza kutembea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini ili uendelee kupata update za afya za kila siku. Lakini pia unaweza kunifuatilia Instagram kwa jina la Dr. Mwanyika, unaandika dr.Mwanyika. Lakini pia unaweza kujiunga na group la WhatsApp la Mama Afya Bora na ukalipia 2000 kila mwezi. Sasa dalili hizo za mwanzoni kabisa za kujifungua ambao sio uchungu, lakini dalili ambazo zinaonyesha kwamba uchungu utakuja kutokea baadaye, na inatofautiana kati ya mama moja na mwingine. Pia inatofautiana kati ya kama ni mimba ya kwanza au ni mimba ya pili au ya tatu. Wale ambao wana mimba yao ni ya kwanza, dalili hizi zinaweza zikaanza wiki 4 kabla ya uchungu kuweza kuanza. Lakini pia inaweza zikaanza wiki 2. Kwa hiyo kwa yule ambaye anabeba mimba kwa mara ya kwanza, dalili hizi zinaweza zikaanza leo, lakini ukaja kujifungua wiki 4 baadaye au wiki 2 baadaye. Kwa yule ambaye amebeba mimba mara ya tatu, mara ya pili au mara ya nne, yeye zinaweza zikaanza dalili hizi kuonekana ambazo nitakwenda kuzungumzia, na akaja kujifungua labda siku 2 au siku 3 mbele au siku 4, au zile dalili uchungu kabisa, dalili za uchungu kabisa zikaanza siku 5 au 6. Na yule kwenye mimba ambayo ni mimba ya kwanza, dalili za uchungu wa kweli au uchungu halisia zikaja kuanza wiki 2 au wiki 4 baadaye. Sasa dalili hizo za mwanzo kabisa za kujifungua ambazo zinaweza kaanza kwa wale ambao wanafikisha mimba ya wiki 32 au wiki 35, wiki 36, ambapo mimba inakuwa haijakomaa, kwa sababu tunasema kwamba mimba inakuwa imekomaa kuanzia wiki 37 mpaka wiki 42, ndipo ambapo uchungu halisia unatakiwa kuanza. Kama umeanza uchungu kabla hizo wiki, maana ni uchungu ambao umeanza kabla ya wakati. Sasa dalili ya kwanza kabisa ambayo inaweza kuja ya mwanzoni kabisa ambayo inaweza kuja kujitokeza ni maumivu ya kiuno na mgongo. Maumivu ya kiuno na mgongo yanatokea kwa sababu ya ongezeko kubwa la homoni ya relaxin ambayo huwa inaongezeka kwenye miezi 3 ya mwishoni ya ujauzito ili kuweza kulegeza zile jointi zako, vile viungo, kwa mfano kama zile jointi na baadhi ya ligament, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inakuwa rahisi mtoto kuweza kupita. Hii inaweza kaathiri jointi za mwili mzima kwa sababu ya hiyo ongezeko la ili homoni ambayo inaweza kapelekea maumivu sana sana, yanakuwa maumivu ya mgongo, lakini pia inaweza kuwa ni maumivu ya kiunoni. Kwa hiyo unakuwa unapata maumivu na discomfortability kubwa ambayo unaweza kuipata, na wengi wao wanakuwa wanakata tamaa na wanapenda wajifungue katika wiki ya 32 au wiki ya 33, kipindi ambacho mtoto anakuwa hajakomaa, na ukijifungua inakuwa ni hatari kwake. Hata kama utakuwa umechoma hizi sindano za kukomaza mapafu. Lakini pia dalili ya pili ni mtoto kushuka, ambayo kitaalamu tunaita ni lightening. Lightening kwa yule mama mjamzito ambaye alikuwa anapata shida ya kupumua, labda kwa sababu mtoto amekuwa ule mji wa uzazi unasukuma sehemu ya juu ya kifua na anashindwa kupumua, anapata baadhi ya shida shida kupumua, au akitembea kidogo anapata shida ya kupumua. Mtoto sasa anaposhuka, tunaita ile lightening, mama anaanza kujihisi urahisi, anaona kama amepunguziwa mzigo na anapumua vizuri. Lakini mtoto akishashuka, maana kuanzia wiki ya 32 mtoto anaweza kawa anashuka. Unaweza kuja kupata dalili ya tatu mara baada ya mtoto kuweza kushuka, ambayo ni kukojoa mara kwa mara. Kwa hiyo ndio unaweza kawa kwa yule ambaye alikuwa anapata shida ya kupumua, anaweza kupata afadhali ya kupumua, lakini anakuja kupata shida nyingine ya kukojoa mara kwa mara, kwa sababu mtoto anapokuwa ameshuka, kama ni kichwa, maana yake kwenye ule mji wa uzazi kitakuwa kinasukuma kibofu cha mkojo. Kwa hiyo kibofu cha mkojo kitakuwa kikai na mkojo muda mrefu. Kwa hiyo muda mwingi utakuwa unaenda kukojoa. Kwa hiyo usiku utakuwa unaamka kwenda kukojoa, na hii hupelekea dalili ya nne ambayo mjamzito atakuwa anachoka Mara kwa mara. Kwa hiyo unakuta unachoka, unapata yale maumivu lakini pia unachoka na unaona kwamba unapata ile hamu ya kwenda kukojoa mara kwa mara. Kwa hiyo kutokana na ile hamu ya kwenda kukojoa mara kwa mara kwa kipindi cha usiku, mjamzito anakuwa hapati usingizi wa kutosha, lakini mwisho wa siku inaleta changamoto ya yeye kwamba atakuwa anachoka zaidi. Lakini pia dalili ya tano itakuwa ni uzito kuto kuongezeka. Tumezoea kwamba unapokuwa mjamzito baada ya miezi fulani uzito wako unakuwa unaongezeka, lakini inapofika miezi 3 ile ya mwisho uzito wa mtoto hauongezeki, na unavyozidi kwenda mbele zaidi uzito unaweza kuwa unashuka kabisa. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba mjamzito anataka kujifungua kuanzia wiki ya 37 mpaka wiki ya 42, haitakiwi kuzidisha. Lakini pia dalili ya sita inaweza kuwa ni kuharisha. Kwa hiyo kuharisha inategemeana tu, kuna wengine wanaweza kupata dalili ya kuharisha masaa 3 kabla ya kujifungua, au wengine ni siku kadhaa, au wengine hata wiki 2, wengine wiki 4. Kwa hiyo kuharisha inatokana na ongezeko la homoni la prostaglandin ambazo zenyewe zinapelekea contraction au ule mji wa uzazi kujikunja ili kuweza kumtoa mtoto. Hasa hali hii wakati mwingine kuna baadhi ya kina mama au akina dada huwa wanapata katika kipindi chao cha hedhi, kwa sababu pia kunakuwa na ongezeko la homoni za prostaglandin ambazo zenyewe hizi homoni huwa zinaweza kupelekea ule mji wa uzazi kuweza kujikunja ili kuweza kutoa ule uchafu katika kipindi chao cha hedhi. Lakini pia inaweza kaathiri mpaka kwenye mfumo wa chakula, mwisho wa siku mtu akawa anapata dalili ya kuharisha. Kwa hiyo unapopata dalili ya kuharisha kwenye miezi 3 ya mwisho ya ujauzito, inaweza kuwa ni dalili mojawapo ambayo inakupa alarm au inakualert kwamba uchungu utatokea siku 2 mbele kwa wale ambao wanabeba mimba kwa mara ya tatu ya nne. Lakini kwa yule ambaye anabeba mimba kwa mara ya kwanza inaweza kawa hata wiki 3 au wiki 2 mbele uchungu halisia unaweza kuanza au dalili za uchungu halisia zinaweza kuanza. Lakini pia dalili ya saba ambayo mtu anaweza kupata ni maumivu ya kubana na kuachia. Hasa napenda niwe mkweli hapa kwenye maumivu ya kubana na kuachia, kwa sababu maumivu ya kubana na kuachia inategemeana. Maumivu ya kubana na kuachia haya huwa yapo katika kipindi chochote kile cha ujauzito. Lakini sasa yale ambayo yanatokea yanabana na kuachia kwa muda fulani, halafu baada ya muda fulani unakuwa uko vizuri, hayarudii au yanakuja kurudia baadaye, hayana mpangilio maalum. Haya ndio maumivu ambayo ya kubana na kuachia. Aina hii ya maumivu inaweza kupelekea ule uchungu ambao tunaita kitaalamu forced labor. Ni uchungu ambalo sio uchungu sahihi au uchungu stahiki ambao unatakiwa kuja kutokea baadaye. Kwa hiyo maumivu hayo ya kubana kwa chini yanakuwepo, ambayo inaweza kutokea labda kipindi cha asubuhi au kipindi cha usiku, lakini unakuta mchana uko free, unaweza kutembea, unaweza kufanya kazi zako kama kawaida. Na hali hii inakuwa ni hali ya kawaida kabisa na inakualarm au inakupa alert kwamba uchungu unaweza kuja kutokea siku kadhaa au wiki kadhaa huko mbele. Lakini pia kuna ile hali ya maumivu pia ambayo unaweza kuyapata ambayo ni haya ya kubana kuachia ambayo tunaita Braxton Hicks contraction, ni kutokana tu na ongezeko la hii homoni ya oxytocin, na wengi wao wanapata mida ya usiku, lakini pia na asubuhi anapotoka kuamka anapata maumivu haya, lakini baada ya muda fulani anakuwa free. Sasa maumivu ya uchungu mara nyingi yenyewe yanakuwa ni ya kubana na kuachia, yanaweza kazunguka mpaka nyuma ya mgongo, yanakuwa sehemu ya chini ya tumbo, yanaweza kazunguka mpaka nyuma ya mgongo. Lakini pia wakati mwingine maumivu yanaweza yanaenda mpaka kwenye mapaja, sehemu ya ndani ya mapaja. Na maumivu haya yanaongezeka na yanakuwa na mpangilio, yanaongezeka kadiri muda unavyozidi kwenda, na yenyewe hata ufanyaje, hata ubadilishe upande wa kulala hayapoi. Hiyo ndio tunasema kwamba ni uchungu. Lakini ukiona unapata maumivu ya kubana na kuachia ambayo yanakuja muda mwingine unakuwa free, hauna maumivu, hizi ni dalili za mwanzoni kabisa ambazo zinakualert kwamba uchungu utakuja kutokea siku kadhaa huko mbele au wiki mbili tatu huko mbele kwa yule anayebeba mimba kwa mara ya kwanza. Lakini dalili ya nane ambayo inaweza kawepo na ya mwisho ni mtoto kupunguza kucheza. Unajua kwamba mjamzito anaweza akaanza kuhisi mtoto anacheza kuanzia wiki ya 20 kwa wale ambao wanabeba mimba kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo mtoto akawa anaongezeka kucheza, anaongezeka, lakini kufika wiki ya 32 ndio mtoto anapopo ndio kipindi ambacho mtoto anakuwa anacheza zaidi. Lakini ikifika wiki ya 33 na kuendelea mtoto anaweza kupunguza kucheza kwa sababu anakuwa tayari ameshuka na anajiandaa kutoka. Kwa hiyo unapopata dalili za mtoto kupunguza kucheza, unaweza kuwa na wasiwasi, lakini pia unaweza kaenda hospitali kwa ajili ya kujihakikishia, ila ni mojawapo ya dalili ambayo mjamzito unaweza kuipata katika kipindi hicho cha ujauzito kuanzia wiki ya 33 na kuendelea, mtoto anaweza kupunguza kucheza kutokana na ukaaji wake kwa sababu anakuwa ameshuka. Kwa hiyo unapopata hizi dalili ambazo nimezitaja, zipo kama 8 hivi, ni dalili ambazo zinakupa alarm au zinakualert kwamba uchungu utakuja kutokea katika kipindi fulani kijacho huko mbele. Sasa kuna utofauti kati ya mama ambaye anabeba mimba mara ya kwanza, lakini pia na mama ambaye anabeba mimba kwa mara ya pili au mara ya tatu, mara ya nne. Kwa hiyo anabeba mimba kwa mara ya kwanza, hizi dalili huwa zinaweza kuanza mapema, inaweza kuanza wiki 4 kabla ya uchungu halisia kuweza kuanza au wiki 2 kabla ya uhalisia ya uchungu halisia kuanza. Kwa hiyo inategemeana tu na mtu mmoja na mwingine, kuna utofauti. Lakini kwa yule ambaye anabeba mimba mara ya pili au mara ya tatu, au wale wakina mama ambao wana experience, wao hizi dalili zinaweza kutokea Siku kadhaa au masaa kadhaa kabla uchungu halisia haujaweza kuanza. Kwa hiyo unaweza kukuta siku 5, siku 3, siku 2 au hata masaa 8 au masaa 10 au masaa 24 kabla ya uchungu halisia kuweza kuanza. Na dalili za uchungu halisia nimeweza kuzielezea kwenye baadhi ya video yangu, lakini nitazirudia. Kama kuweza kupata ile video unaweza ka click suggestion hapa juu na ukaipata video hiyo. Lakini pia nitazirudia kwenye kipindi kijacho kuelezea kuhusiana na dalili za uchungu sahihi. Kwa hiyo hizi ni dalili za mwanzo kabisa ambazo zinakualert au zinakupa taarifa kwamba uchungu wako utaanza muda sio mrefu. Hasa unapopata yale maumivu, hauhitaji kuwa na stress, unahitaji kurelax na kufanya baadhi ya mazoezi madogo madogo ya kunyosha viungo. Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako kwa wakati wote ule.